Ilichemshwa.
Takriban wanafunzi 570 kutoka shule za kaunti ya Elgeyo Marakwet na Homa Bay watanufaika baada ya madarasa yao kufanyiwa ukarabati na wakfu wa M-Pesa kutoka Safaricom. Huko Homa Bay, katika shule ya msingi ya Kanyamfwa, wakfu wa M-Pesa umefanya ukarabati na kuweka vifaa vya elimu kwa madarasa 10 na kujenga madarasa mawili ya chekechea na jiko la kupikia chakula cha wanafunzi, huku wakinunua vifaa vipya. Katika shule ya msingi ya Chorwa huko Elgeyo Marakwet, wakfu huo pia ulijenga madarasa 10, maktaba na maabara ya sayansi. Wakfu huo umetoa msaada kwa ukarabati, ujenzi wa majengo mengine mapya pamoja na kuweka vifaa vya shule.
As a result of the M-Pesa Foundation, we have received 10 classrooms, some for the early years education, for pre-primary, and we are also hosting junior secondary school. They have also provided us with water tanks, almost 10, a modern kitchen. They have also refurbished the latrines for teachers, the latrines for boys, and also latrines for girls.
2 years ago, we made a big decision that we would spend a good deal of the money that we have available just for education. We do things in conservation, in culture, in health, and education. But we decided to spend a lot more of our funding in education, particularly at this level of education, primary schools, because we know that around the country, around Kenya, there are many schools that looked like this school before. There are many of them, hundreds and hundreds of schools that looked like this school before we did this work. We can't fix all of them, but we have a very big program around the country to start to work on primary schools. And in fact, after this, I'm going to another area to start to kickstart that school.
Zaidi ya